Want. Walokole tuache kufikiri kwamba kila kitu anafanya Mungu. Mungu anafanya kulingana na desire inayofanya kazi ndani yako.
Yes.
According to your power. Kwa kiwango gani unataka hao wateja? Kwa kiwango gani unatamani kuanzisha hiyo supermarket? Kwa kiwango gani unatamani kuanzisha hiyo biashara? Kwa kiwango gani unatamani? Fact ya kwamba Mungu yuko upande wetu haimaanishi tubweteke. Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo yeye anafanya na sisi tunafanya.
Yes.
Hata kama uko kwenye nafasi kabisa, eneo ambalo lina wateja wengi, haimaanishi ndio utapata tu wateja. Esther alikuwa ikulu, lakini ili apate access na mfalme, she had to pray. Don't think kwa sababu tu huyo jamaa alikupendaga miaka 20 iliyopita ataendelea kupenda milele. Never. Kwa sababu tu uko ndani umeshaolewa na pete unayosema hivi, ah, mimi nishaolewa. Hii ya Kikristo haivunjiki. Pray!
Yes.
Pray!
Amen.
Pray. Yesu amesema imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Fact ya kwamba unawaona wateja wanakuja kila siku haikupi nafasi ya kubweteka. Unaona kabisa umefungua biashara katikati ya wateja wengi, lakini hawaingii dukani kwako. How painful it is. Na unaona kabisa watu wanaingia kwenye duka la mtu mwingine. You are watching, you are looking at it. How painful it is. Kama ingekuwa elimu peke yake inatosha, watu wasingekuwa wanaenda kufoleni kwa waganga wa kienyeji.
Yes.
Unaweza ukawa na mavyeti yako yakalala hapo ndani. Muulize Petro, alikuwa na ujuzi wa kuvua samaki, ila akafanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hamna kitu. Mpaka alipokutana na mtu wa rohoni akamwambia, samaki wako pale wewe. Kuna aina ya umaskini hauwezi kuondoka kwenye maisha yako mpaka wewe umeamua kubadilisha gia.
Yes.
Yaliyokukuta mwezi wa pili mwaka jana yasikukute mwaka huu.
Amen.
Hasara uliyoingia nayo mwezi wa pili mwaka jana sio mwaka huu.
Amen.